Rais wa China Xi Jinping ameonya kuwa dunia hivi sasa inakabiliwa na chaguo muhimu kati ya amani na vita. Wakati wa hotuba yake katika gwaride kubwa zaidi la kijeshi lililofanyika Jumatano jijini Beijing. Tukio hilo lilifanyika katika uwanja maarufu wa TS Square na kuhudhuriwa na zaidi ya watu 50,000 wakiwemo viongozi wa mataifa washirika kama Rais wa Urusi Vladimir Putin na kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un. Katika hotuba yake, Xi Jinping alisema leo binadamu anakabiliwa na chaguo la amani au vita, mazungumzo au mzozo, ushindi wa pande zote mbili au pande moja. Aliongeza kuwa watu wa China wanasimama upande wa stahiki wa kihistoria. Gwaride hilo lilikuwa sehemu ya maadhimisho ya miaka 80 tangu kushindwa kwa Japani katika vita vya pili vya dunia. Hata hivyo, tukio hilo lilionekana kugubikwa na ujumbe wa kisiasa na kijeshi, likituma ishara kali kwa nchi za Magharibi, hasa kwa kuzingatia muktadha wa vita vinavyoendelea nchini Ukraine na mvutano unaoendelea kuhusiana na silaha za nyuklia na Korea Kaskazini. Katika gwaride hilo, China ilionyesha teknolojia yake ya kisasa ya kijeshi, ikiwemo silaha mpya ya laser iitwayo LY1 ambayo imewekwa juu ya lori ambalo ni la kivita aina ya Wheel HZ 155. Kwa mujibu wa mchambuzi wa masuala ya ulinzi Alexander Nell, silaha hiyo ya Iza ina uwezo mkubwa wa kulemaza au kuchoma vifaa vya kielektroniki na hata kuwaziba macho marubani wa adui. Nell alibainisha kuwa uwepo wa teknolojia hiyo unaashiria hatua kubwa ya maendeleo ya kijeshi yanayofanywa na China. Wakati gwaride hilo likiwa limejikita kuonyesha nguvu ya kijeshi na mshikamano wa kisiasa kati ya nchi ya China, Urusi na Korea Kaskazini, viongozi wa mataifa magharibi waliamua kutojihusisha na hafla hiyo. Wachambuzi wanaona kutokuwepo kwao kama ishara ya msimamo wao dhidi ya uvamizi wa Urusi nchini Ukraine na wasiwasi wao kuhusu mwelekeo wa silaha za nyuklia katika rasi ya Korea. Tukio hilo pia liliweka historia kwa kuwa mara ya kwanza kwa viongozi hao watatu, Xi Jinping, Vladimir Putin na Kim Jong Un, kuonekana hadharani pamoja, hali iliyotafsiriwa na baadhi ya wachambuzi kama ujumbe wa wazi wa umoja dhidi ya ushawishi wa Magharibi. Kwa ujumla, gwaride hilo limeibua mjadala mpana kuhusu hatima ya amani ya dunia, mustakabali wa ushirikiano wa kijeshi kati ya mataifa yenye nguvu na nafasi ya kidiplomasia katika dunia yenye mvutano unaoongezeka.